Tukiwa katika mwendelezo wa kazi za taasisi ya HHRD kutoka Marekani, kwa siku ya leo tupo katika hospitali ya Mpendae kwa ajili ya kutoa vifaa vya afya ambavyo ni vitakasa mikono ama sanitizer. Hii ni kufuatia kwa kauli ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kutoa tahadhari kwa wananchi juu ya kujikinga na maradhi ya corona. Katika hafla hiyo iliyohudhuriwa na mgeni rasmi ambaye ni mkurugenzi mkuu wa Wizara ya Afya Mheshimiwa Abdalla Suleiman, amepokea mzigo huo na amezishukuru taasisi hizo kuiunga mkono serikali juu ya kujikinga na maradhi ya kuambukiza.
Kwa hiyo nichukue nafasi ya kusema kwamba tunakushukuruni sana Muzdalifah pamoja na HHRD kwa kutupatia mzigo huu, na niseme tu mzigo huu umekuja wakati mwafaka. Mzigo umekuja kwa wakati mwafaka, ilishasemwa mwanzoni, siku chache tu zilizopita viongozi wetu wa serikali wametangaza, na mimi ninaongezea nguvu kwa kusema kwamba ugonjwa huu sasa upo katika nchi zetu za jirani. Zanzibar bado alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hakuna ugonjwa uliotangazwa wala hakuna mgonjwa uliopatikana kwa sasa hivi. Lakini tunachukua msemo wa wazee, tunachukua msemo wa tahadhari, tahadhar kabla al-athar, tujipange kabla jambo halijafika, na kujipanga kwenyewe ndio huku. Kwa hiyo ndugu zetu wa Muzdalifah tunawashukuru sana kwa mara nyingine, mzigo umefika kwa muda wa muafaka, na sisi serikali kupitia Wizara ya Afya tumeupokea na tutausambaza. Wawakilishi wengine wapo hapa.
Naye mwakilishi wa taasisi ya HHRD nchini Tanzania ndugu Hassan Kimbwembwe amesema kuwa wadau wakubwa ambao wapo nao ni serikali, hivyo wameiomba serikali kuwa karibu na taasisi hizo katika kuondoa changamoto ndogondogo wakati wa kuingiza misaada hiyo nchini.
Endapo tutapata relief ya kodi kwa namna moja ama nyingine, tuna uwezo wa kuingiza kontena nyingi zaidi za vitu mbalimbali. Kama tutaondolewa kodi, tunaweza tukaleta kontena nyingi. Mwaka huu tumepanga kuleta kontena 20 za vitu mbalimbali, lakini hii hapa ni kontena ya 7 kufika. Kwa hiyo kuna kontena 13 ziko njiani.
Sambamba na hayo, katibu mkuu wa Jumuiya Muzdalifah ndugu Faruk Hamad ameiomba serikali kuiondolea uzito katika suala la kulipa kodi misaada hiyo, kwani vinavyoingia nchini ni misaada na si biashara.
Hii kwetu ni faraja kubwa. Baada ya kuzungumza naye, kabla tujampelekea barua rasmi, akafurahi kwamba naye ameona vizuri kwamba kama ni taasisi kumuunga mkono yeye kama waziri kwanza, alafu pia na kuunga serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar mkono, kwa sababu kupata vitu kama hivi ni lazima serikali itoe pesa inunue. Sasa ikiwa leo tunawapa serikali bure, kwetu sisi ni faraja kubwa. Na serikali tunashukuru kwamba inatupa msamaha kiasi fulani, lakini bado tunaiomba iendelee kutizama kwa jicho la huruma, kwa sababu ni gharama kubwa sana ambayo kwamba tunaingia tunapoviingiza vitu kama hivi kama hatuna msamaha.
Zaidi ya boksi 1000 zimegaiwa katika vituo hivyo. Zoezi hilo linatarajiwa kufanywa katika vituo vya afya Pemba.